Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hii hapa ni Sports Leo na mimi Sports Lady Ray Kavishe. Kama kawaida, breaking news zinapotokea tunakusogezea live kabisa hapa hapa, lakini breaking hii basi ni kutokea kule kwa Taifa Stars ambapo unaambiwa Mkude aondoka Taifa Stars. Imekaa vipi? Taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF inayoeleza kuondolewa kwa kiungo wa Simba Jonas Mkude katika kikosi cha Taifa Stars. Taarifa, kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amempa ruhusa kiungo Jonas Mkude kuondoka kwenye kambi ya kikosi hicho kwenda kushughulikia masuala yake ya kifamilia. Mkude alitoa taarifa kwa kocha Ndayiragije kuomba ruhusa ya kutokujiunga kambini ili kushughulikia masuala ya kifamilia, ruhusa ambayo alipewa kabla ya kuanza kwa kambi Jumamosi. Jana Jumatatu, Mkude aliripoti kambini na kumweleza kocha Ndayiragije kuwa bado hajamaliza masuala anayoyashughulikia, hivyo kocha amempa ruhusa nyingine ya kumaliza jambo hilo linalomkabili. Kulingana na muda mfupi uliobaki kuelekea mchezo dhidi ya Equatorial Guinea, kocha Ndayiragije hataweza kuongeza mchezaji mwingine. Taifa Stars inayocheza Ijumaa saa 1 usiku uwanja wa Taifa, mchezo wa kwanza hatua ya makundi kufuzu AFCON 2021. Kauli mbiu bwana ya sasa hivi ni twenzetu AFCON 2021. Twenzetu tena AFCON 2021. Kauli mbiu iliyopita ilikuwa AFCON ni zamu yetu 2019, na kweli ilikuwa zamu yetu, kwani tulifika mpaka AFCON ambapo mchezo wa mwisho tuliweza kucheza dhidi ya Uganda na tukawapiga magoli 3-0, huku tukiwaangalia Lesotho nao wakaweza kutolewa na sisi ndio tukapata tiketi ya kwenda Misri AFCON 2019. Kwa maana hiyo tunaamini sasa hivi pia tutaenda tena iyo 2021. Kila laheri Taifa Stars, kila laheri Tanzania. Niachie maoni yako hapo chini kuhusiana na masuala mazima haya ya kuondolewa ama ya kuomba radhi kwa Jonas Mkude na Etienne Ndayiragije ameweza kukubaliana naye. Sasa hebu niachie maoni yako kukosekana kwa Mkude kunako kikosi cha Taifa Stars hapo chini kwenye comment section. Sports Lady Ray Kavishe kwa niaba ya timu nzima ya Sport Leo nikwambie tu bye bye.